Mambo kadhaa ambayo ningependa kuyasisitiza na kuyaeleza kama msisitizo kama kiongozi wa wizara hii nikimsaidia Mheshimiwa Rais kuwataka watendaji wote katika wizara hii kuhakikisha kwamba kila kiongozi aliyekasimiwa mamlaka kwenye eneo lake anahakikisha anatumia mifumo inayotambuliwa na serikali. Tulikwisha waandikia mara kadhaa matumizi ya mifumo wakurugenzi wa halmashauri wote nchini na viongozi walioko chini ya wizara hii. Na kama mnavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya sita iliyopo chini ya kiongozi wetu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuwekeza katika matumizi ya mifumo hii ya TEHAMA kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi. Matumizi sahihi ya mifumo ya TEHAMA serikalini ni moja ya mikakati ya serikali yoyote duniani katika kuelekea matumizi ya kidijitali, yani Tanzania ya kidijitali. Na huu ni msisitizo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na matumizi haya ya kidijitali ya TEHAMA yamekuwa na mafanikio mengi sana katika mataifa mengi duniani. Na sisi ndio maana TAMISEMI tukasema kila mmoja wetu ni lazima ajielekeze katika matumizi ya mifumo. Wote tunafahamu matumizi ya TEHAMA yamerahisisha utoaji wa huduma kwa kupunguza muda wa kupata huduma, lakini pia inaongeza ufanisi wa utoaji wa huduma kwa kupata taarifa na msaada pale inapohitajika, kwani yameongeza uwanja mpana wa haki na wajibu. Matumizi ya mfumo yameongeza uwanja mpana wa haki na wajibu na kupunguza mianya ya rushwa na upotevu wa mapato. Aidha, matumizi ya mifumo ya TEHAMA yameirahisisha serikali katika upatikanaji wa taarifa wakati kwa wakati na hivyo kuongeza kasi ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika wizara.